Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumefanikiwa kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo na mtanange wa dabi Mzizima, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Ni mchezo mkubwa sana ambao tuliushuhudia kwa siku ya jana katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Lakini katika mchezo huu ambao tumeushuhudia kwa siku ya jana, naweza nikasema kwamba mambo ambayo yaliweza kutokea, kuna matukio yaliyotokea ambayo nishakuelezea kuhusiana na taarifa zake, kila mmoja akielezea kile ambacho ni sawa au sio sawa. Mfano, kuna wengine wanasema, mfano lile tukio ambalo Luis Jose Miquissone alipoenda kufunga bao kwamba ile ilikuwa sio offside, lakini mwamuzi wa pembeni alienda offside. Kuna zipo video za marejeo zinazoonyesha kwamba mchezaji Kibu Denis kabla ya kwenda kufanikiwa ule mpira kuupiga kwa Luis Jose Miquissone alikuwa eneo la kuotea, lakini baada ya hapo Luis Jose Miquissone yeye mwenyewe hakuwa eneo la kuotea hadi anapewa ule mpira anakwenda kufunga, hakuwa eneo la kuotea. Lakini upande wa Kibu Denis ambaye ndiye alikuwa mpigaji wa mpira mwanzoni, ukitazama kabisa alikuwa katika eneo la kuotea, kitu ambacho mwamuzi ndicho alikuja kukitafsiri kwamba ile ilikuwa ni clear offside, na kwamba kibendera cha mwamuzi kiliamshwa mapema wakati Kibu Denis yuko offside hata kabla ya hiyo movement ya mpira. Mambo ndo kama hayo. So ni tukio ambalo lilizua kizaazaa hadi kupelekea baadhi ya mashabiki baada ya mchezo kuandamana. Tukiachana na tukio hilo, tukio lingine ni tukio la penalty ambalo timu ya Simba Sports Club walistahili kupata penalty, lakini mwamuzi aliweza kupeta na akakataa. Pa Omar Jobe alichezewa faulu mbaya ndani ya 18, lakini mwamuzi alipeta, kitu ambacho ilistahili kuwa penalty, lakini yeye akapeta, mambo ambayo yamezuka zaidi katika mchezo na mtanange wa jana, naweza nikasema hivyo. Tukitazama maelezo zaidi ni kwamba Jemedari Saidi anakuambia kwamba turudi kwenye mstari sasa juu ya kile kilichotokea jana pale CCM Kirumba, ni kwamba jitihada za makusudi za waamuzi ndizo zimeiokoa Azam FC kwenye mechi ya jana baada ya kukataa penalty ya wazi ya Simba Sports Club, vinginevyo Azam FC wangemiminiwa na mnyama. Nimepata taarifa sahihi za upangaji wa crew ya kuonyesha mechi na aliyekuwa switcher pale Kirumba pamoja na mtu wa slow motion, na saba zao zinaakisi kilichotokea. Atizaka za kazi na kuja na andiko kaa tayari, hatutoki kwenye reli hata kidogo. Ben Kazumari, the voice of voices. So inaonekana kama kulikuwa kuna mpango wa wazi kabisa kuhakikisha Azam inapata matokeo katika mchezo wa jana kulingana na taarifa ambayo imeandikwa hapa na Jemedari Saidi. Lakini tunaweza kusema kwamba Simba kwa tukio kubwa zaidi ambalo liliweza kuwatesa katika mchezo wa jana ni kunyimwa penalty ya wazi baada ya Pa Omar Jobe kuchezea faulu ambayo ile ilistahili kwa penalty. Lakini matukio mengine yanaweza yakawa ni ya kawaida, lakini baada ya mchezo naweza kusema kwamba mashabiki waliweza kuandamana kiwanjani na kusema kwamba hawamuhitaji tena Kayoko kuchezesha michezo ya Simba, na hao ni mashabiki wa Simba baada ya mchezo wa jana. Mambo ni mengi, muda ni mchache, sisi tunajadili yale yote ambayo yametokea katika michezo na matukio maalum kabisa katika michezo mikubwa Simba, Yanga na michezo mingineyo. Usiache kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.